Wema.
Naona kabisa wewe uso wa tabasamu, matokeo hajakuumiza kiasi kile.
Yameniumia sasa nitafanyaje? Ndio matokeo ishatokea, nafanyaje? Ndio.
Mara ya pili mnapoteza katika dimba hili la Highlands Estate dhidi ya Ihefu. Ihefu wanawapatia wapi hasa?
Yaani Ihefu kwanza wanavyocheza na huu kwenye uwanja wao wanajiamini. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili, sisi kama Yanga sisi kama Yanga tulikosea wenyewe. Tulikosea wenyewe kwa sababu na sisi tumeingia tunajiamini na wenyewe wanajiamini, si ndio?
Hawaamini macho yao.
Tumepanga
Naona mtani huko anawacheka.
Hawaamini macho yao.
Watani huko wanawazomea bwana.
Ngoja tunawapa mpunga, tutawapa mpunga, tutawapa mpunga. Maana mmekuja mna njaa, tutawapa mpunga. Hamuamini macho yenu. Hii ndio Ihefu bwana. Hii ndio Ihefu.
Na yule njiwa alitoka wapi? Njiwa yule.
Yule
Njiwa yule katikati ya uwanja.
Bwana. Sasa
Yanga yule, njoo Yanga.
Njiwa yule alitoka wapi katikati ya uwanja?
Oya, vipi kuhusu njiwa?
bwana, niko na shabiki. Bwana, mchezo umetamatika hapa katika dimba la Highland Estates kati ya Ihefu dhidi ya Yanga. Matokeo ni kama ya msimu uliopita, Ihefu 2 Yanga 1. Yanga mmetangulia kupata bao lakini mmesawazishiwa na mkapoteza mchezo huu kwa mara nyingine tena katika dimba hili. Tatizo nini mwananchi?
Tatizo mimi hata sielewi kwamba tatizo ni nini maanake. Ni maumivu makali sana bro. Ni maumivu makali, sijajua tatizo ni nini, yani sijajua yani kuna shida gani maana tumekuwa na kikosi kizuri lakini tukifika kwenye uwanja huu tu inakuwa ni changamoto kubwa. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Wewe kwa upande wako, labda kwa mechi ambavyo uliangalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, ulidhani labda ni kocha alikosea wapi mpaka mkapoteza katika mchezo huu wa leo?
Mimi nadhani ni kocha tu kwa sababu kocha ameanza na kikosi ambacho kikosi hicho kizoea hakijaanza kwa leo hii. Kwa hiyo mimi nadhani ni upande wa kocha, sijui kwa shida gani kuna wachezaji tu wazoea kikosi chetu cha kwanza hakijaanza hicho kikosi hicho kizoea. Yeah.
Kuna zile vurugu, ni kama vurugu fulani hivi ambazo mashabiki wa Yanga walianza kuanzisha pale, wakawa wanarusha chupa uwanjani, wengine wakawa wanasema wewe ulidhani tatizo ni nini hapo?
Kwenye zile vurugu tatizo ni kwamba golikipa alikuwa hajaumia, ila ni ile tu kwamba anapoteza muda afu kicheki tumefungwa. Kwa hiyo ni zile hasira tu za mashabiki.
Lakini si mbinu tu za kimchezo zile
Hasira ni mbinu, lakini ni mbinu ambazo zinakera sana kwa mtu, zinaumiza sana yani.
kwa upande uliofungwa.
Kwa upande wa sisi tuliofungwa ni mbinu ambazo zinakuwa zinatuumiza sana. Yeah.
Sawa bwana, kesho mtani anacheza dhidi ya Tanzania Prison hapa katika dimba la Sokoine. Vipi kesho mtani unamwombeaje?
Kesho mtani anacheza, naomba tu awe serious, awe serious tu, ashinde mechi yake. Tunamwombea pia ashinde mechi yake tu.
Bwana, shukrani sana bwana.
Yanga. Kwa hiyo kupoteza ni kawaida kwa Yanga.
Kawaida kwa Yanga.
Yes.
Si umeona walienda muda mrefu hawajapoteza mchezo na leo wamepoteza. Tangu wamepoteza dhidi yenu kwenye mechi ya msimu uliopita, ligi wameenda vizuri, wamepoteza mechi nyingine wamepoteza dhidi ya Ihefu. Unaona kwanza ubovu wao uko sehemu gani hasa?
Ubovu wao kwanza siwezi nikawaelezea sana, ila Yanga ni mbovu.
Yanga ni mbovu.
Yes, Yanga ni mbovu.
Bwana
Hebu waamini timu mbovu.
Hamna naye.
unasemaje?
Timu mbovu.
Sielewi kwanza, mwenyewe sielewi hapo kwanza.
Uelewi matokeo.
Tulia tulia.
Bwana, niko na DJ Feru hapa, mmoja kati ya DJ.
Bado hujasema. Bado hujasema.
Nasema.
Bado hujasema.
Waambie.
Bado hujasema.
Hamna, nyinyi ni wezi.
Tulia tulia. Mambo vipi?
Fresh, niambie mzee.
Safi kwema.
Shwari ndugu yangu.
Bwana, pira umeliona, pira Gamondi, matokeo ndo kama hivyo kama msimu uliopita. 2-1 mmekufa. Tatizo nini hasa?
Shida cha kwanza wajua mtu hapa kama hapa makao makuu yao ni hapa. Kwa hiyo hapa wana uwezo wa kufikia chochote kwa sababu masuala mpira kuna mpira ndani ya uwanja na kuna mpira nje ya uwanja. Mimi Mpemba naelewa mambo ya nje ya uwanja. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri. Alafu sasa issue nyingine ambayo imenikera, TFF wanaweza wakawa na watalifanyia kazi ile swala la wale watu ambao wanatoa wale madaktari ambao wanatoa wachezaji. Mimi siamini kwamba mchezaji anapokuwa yuko chini wewe unatembea kwa sababu kama amepata shida kubwa. Umeelewa? Kwa sababu mpira ni mambo ya kiungwana. Tusiangalie kwamba ameumia kwa sababu mimi nachelewesha mchezo. Je, kama ameumia zaidi? Sio, umeelewa vizuri?
Sasa alikuwa anajiamini pale, madaktari wameshafika, wameshampa huduma ya kwanza, yeye hata kama
No, yani achana na hizo za nani. Walikuwa wao kwenye kwenda kuingia uwanjani wanachelewa. Umeelewa vizuri? Kwenye kutoka sasa ndo wanakuwa Lakini yote na yote tunakubali matokeo kwa sababu mpira unajua ni una matokeo matatu. Alafu hata mwaka jana walitufunga kama hivi pia 2-1. Lakini sasa safari hii kuna fitna nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea, wewe mwenyewe nafikiri umeshuhudia. Kwa hiyo sisi tunachosema tunasubiri Dar es Salaam. Tunasubiri kwa hamu sana Dar es Salaam. Alafu hapo ndo aliona ile pira Gamondi sasa. Kwa sababu hapa
Lakini sasa ukiangalia mpaka mje mrudiane nao na Ihefu, hapa kati kuna mechi nyingi sana ikiwemo kesho mtani anacheza. Wewe kwa upande wako kwanza, kesho mtani unataka matokeo yake yaweje?
Mimi kwa mtani nitamwombea mabaya. Kwa mtani mimi mara nyingi mtani namwombea mabaya. Yani natamani apoteze mechi zote zilizobakia, umeelewa vizuri? Zote zilizobakia apoteze. Lakini kwa mpira najua tu kukaa kwenye nafasi yetu ni kawaida yetu. Wewe unakumbuka mwaka jana walituharibia CV, tuka drop kidogo pale alafu tukaja yaani mpira una matokeo haya. Yaani hata Simba unayoiona itegemea chochote kutoka kuanzia kesho, itegemea chochote.
Kwa wanasema kwamba jana Azam amepata sare, kesho Simba kwa mfano kama akipata point yoyote unarudi sasa wewe unashuka mpaka nafasi ya tatu. Wanasema kwamba sasa ile nafasi ya kwanza ndo bye bye kwa.
Mpira una matokeo matatu. Sidhani kwa mpira huu ambao tunacheza sisi tuniambie kwamba tutashika nafasi ya tatu mpaka sisi tunachukua kombe. Na inajulikana mwaka jana silikuwa hivi hivi. Na ukiangalia kikosi cha mwaka jana mwaka huu tuna kikosi bora kuna nini. Lakini kitu ambacho mimi nakwambia mimi Mpemba, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa ni vile nje ya mpira. Wewe umeona kuna njiwa pale, njiwa baada ya kunani amekaa kitako.
Sasa si amependa hali ya hewa ya Mbeya bwana.
Hakuna mpira, hakuna nani. Mimi Mpemba nakwambia mambo ya mpira nje ya nani naelewa. Mambo ya nje uwanja naelewa.
Wewe umepoteza kwa mambo ya nje ya uwanja.
Hilo ndo nani.
Si uliona lakini zinavyopigwa zile cross passes.
Lakini umemwona ile njiwa. Njiwa kaingia kakaa kitako kabisa. Mimi nakwambia mimi naelewa mambo. Kwa hiyo siku nyingine tutalishughulikia hili swala.
Mbona vitu vya kawaida hivyo bwana?
Kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Kuna mambo matatu kwenye mpira. Kuna kutoa sare, kuna kushindwa na kufunga. Umeelewa vizuri? Yaani hivyo ni vitu vya kawaida. Wewe hata Arsenal pia sana Arsenal ana nani? Anapoteza, lakini ukimwangalia Arsenal ni wa moto. Umeelewa vizuri? Kwa mpinzani wake atakwambia Arsenal hamna kitu, lakini Arsenal wa moto. Umeelewa vizuri? Lakini kuna wakati pia anafungwa, anatoa sare, anashinda. Kwa hivi ni vitu vya kawaida.
Kwa mechi ijayo sasa unadhani labda ni kitu gani kifanyike? Maanake mnaenda Mwanza sasa kucheza na Geita Gold ugenini tena uwanja kama huu. Kitu gani kifanyike ili msipoteze mechi nyingine?
Mimi sina shaka na Gamondi, sina shaka na uongozi wa Yanga, umeelewa vizuri? Kikubwa mimi najua maumivu yetu ya huku yanaendelea Mwanza tu. Yani maumivu yetu yanaendelea Mwanza. Uzuri hakuna mwana Yanga yoyote ambaye atatoka mbele kumlaumu kocha, kumlaumu sio kiongozi yote wa Yanga, hakuna.
Kuna watu walikuwa wanalalamika pale wanasema hichi kikosi alichokianzisha kocha, wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi siwezi kumlaumu kocha kwa sababu mpira lazima uwape rotation wachezaji wengine. Kwa hiyo usipompa rotation nani ya Kibwana unategemea nini? Lazima naye apate nani, lazima kocha afanye rotation ili wachezaji wengine wapate kupumzika nao. Yeah.
Bwana DJ Feru, mimi nikutakia kila laheri huko katika maandalizi ya mechi nyingine.
Pamoja sana. Mimi ni DJ lakini kwa upande mwingine nimekuja pia kwenye mpira. Kwa hiyo hata basi letu tumetoka na muziki kuanzia Dar es Salaam mpaka yeah.
Ngoma zitachezeka leo.
Zachezeka. Mimi ni DJ. Yaani mimi ukitoa kwenye mapenzi labda ya nani professional wangu mimi ni DJ. Yeah.
Kwa hiyo muziki kama kawaida.
Muziki utaendelea kama kawaida kwa sababu sisi tumekuja na bata na tumekuja na watu wa Simba, tumekuja na watu wa Yanga pia vile. Kwenye basi letu. Kwa hiyo kesho pia tutakuwepo nao, tutaangalia pira lao pia wanaita pira nini ile? Hamna ile pira kokoto yani haijulikani yani.
Kocha wao amesema kwamba kesho watu watarajia ushindi pamoja na mpira mzuri.
Kwa kesho. Mimi wakishinda sawa kwa sababu ni mpira. Lakini mimi ukileta kwenye mapenzi yangu natamani wapoteze mechi zote zilizobakia.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma ndugu yangu.